Jamani, haya mambo haya. Hebu kwanza muoneni Daudi. Mimi nikiongea sana mnaweza kusema oh Zai mara hivi. Mmemwona Daudi? Hii ni nini hapa?
Eh?
Hiyo.
Hiyo shin guard.
Eh?
Hiyo shin guard.
Ya aina gani hii jamani? Mbona maajabu? Yeah, hii inahitaji.
Hiyo shin guard. Hebu fungua ina nini?
Mimi nimeamua nifungue, nikifungua jamani.
Fungua kwa ina nini?
Ah ah.
Ah, kumbe imenona.
Jadi imenona. Hivyo wachezaji wamekuwa wanatumia hizi ingekuwa balaa.
Ndio. Ndo wanawekaga hizo.
Bana na yapo kifuani.
Mambo ya Aziz Ki leo tulikuwa tunaadhimisha Aziz Ki Day na ndio maana naona mafunguo ya kutosha. Tumekunja bukta kama hivi. Msuli kama Azizi mwenyewe.
Suli upo.
Sio kwamba nakunja bukta alafu miguu kaa fito. Unaona? Guu lenyewe lipo kama la Azizi lenyewe. Lakini fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama na tumepata ushindi na tumeingia katika hatua ya makundi. Tuseme nina furaha na niwapongeze wachezaji wetu wa Yanga pamoja na viongozi wetu wa Yanga African Sports Club. Kwa kweli wametuheshimisha, wameiheshimisha Tanzania, na mimi niseme kwamba kwa upande wetu kama mashabiki hatutawaangusha wachezaji pamoja na viongozi wetu. Tuko nao bega kwa bega kuhakikisha tunawasapoti katika kila hatua tunavyozidi kwenda katika huko michuano huko mbele, ikiwemo ili kombe, kuhakikisha mpaka tunakwenda kuchukua kombe lenyewe la klabu bingwa Afrika, na vile vile tutaendelea kuwasapoti katika mashindano ya ligi kuu pamoja na mashindano mengine yote ambayo yatajitokeza mbele yao au mbele yetu wote, kwa sababu sisi ni kitu kimoja. Tuseme bega kwa bega mpaka hatua ya mwisho.
Ali alisema kwamba mara baada ya hapa mtafanya sherehe. Nyie sherehe mnazianzia hapa au mnaenda kuzianzia huko mnakojua, alafu mnarudi nyumbani Jumatatu asubuhi unasema nilikuwa kwa Mkapa, nilikuwa Chamazi.
Hapana, mimi naelekea nyumbani nikitoka hapa. Nikishafika nyumbani kwangu Wazo, mambo ya sherehe nadhani tutajipanga kuanzia siku ya kesho panapo majaliwa.
Ulitegemea hili katika uongozi wa injinia kizazi hiki cha kina Diki Jobu, Mudathir, Mwamnyeto, nyie kuwapeleka hatua makundi ligi ya mabingwa, japo mlicheza fainali kombe la shirikisho.
Sio kucheza fainali, tunakuleta medali kabisa. Tuseme mimi nilitegemea kwa sababu kama unakumbuka siku moja nilihojiwa na Ayoma TV, ilikuwa uwanja wa Mkapa pale, nilisema kwamba hatutaki tena uchaguzi katika timu yetu ya Yanga. Rais wetu huyo rais wa maisha wa Yanga ambaye yupo mpaka sasa na makamu wake. Mimi niliamini kwamba hatukukosea kuwachagua wale watu kwa sababu ni watu wa mpira, watu ambao wamesoma, watu ambao wanaujua mpira. Tuseme kwa kweli mimi nilitegemea, na tukiangalia licha ya uongozi, nikaangalia kwenye usajili wetu wa Yanga, kuna wachezaji wengi wamesajiliwa, wachezaji wenye uwezo mkubwa. Mimi naamini kwamba timu yetu iko vizuri na tuna uwezo, tutaleta ili kombe kwa mara ya kwanza hapa Tanzania.
Mnawaambiaje majirani zenu kesho wanakipiga hapa?
Mimi naombea wafungwe tu.
Kwa nini?
Kwa sababu siwapendi wale. Mimi napenda timu
Pendi nini bana, muende wote.
siwapendi kwa sababu wanavaa jezi nyekundu. Mimi ningependa wavae jezi zenye rangi ya kijani au njano au blue au nyeusi, kwa sababu bendera ya taifa ya Tanzania ina rangi nne: njano, kijani, nyeusi na blue.
Furaha zenu hizo mzuri.
Lazima nipongeze hatua ya makundi, sio mchezo. Champions League.
Ni kweli si mchezo. Kwa tuseme kwamba kweli
Maji ni baraka.
Daudi, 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 Daudi.
nashukuru.
Huyu anaitwa Daudi Yanga mzee baba.
Kwanza huyu mwamba mimi nataka nimpongeze, wajua Daudi katoka safari ya mbali.
Ndio.
Safari ya mbali. Jana kwenye group moja hivi tuko pamoja, nikaona message yake kwamba mwamba kwa sababu ya mtandao kuzingua kupata tiketi, alafu anahitaji apatiwe tiketi ya haraka awai mechi. Hebu ashumu mtu anahitaji kuwa kwenye historia, alafu mmoja yani anakuwepo mwana Yanga mmoja wa mchongo mchongo anakaa huku mtaani huku, yani hata alilii hiyo nafasi. Sasa tutarudi kwenye Benjamin William Mkapa. Ndugu yangu, waambie hizi sisi hizi heka tunazozipata huku pale sasa tukianza kuingizana wengi 60,000 mtakosa nafasi ya kuwepo kwenye historia. Sasa kwenye ndege asilie.
Asilia, akikosa nafasi asilia.
Wazee, hiyo unamaliza nini?
Tumalizie haya tuendelee. Jamani mwalimu.
Sikiliza, huyu ndo anaitwa Daudi Yanga. Shabiki nguli wa Yanga, ambaye shabiki mwenye msimamo wake. Akisema hili jambo linanyoka, jambo nafanyaje linanyoka.
Unanyoka.
Amekuwa miongoni mwa watu ambao wameweka historia katika maisha yake, anakuta Yanga inaenda toa makundi klabu bingwa. So makundi klabu bingwa, mtu anapigwa nje ndani. So anapigwa nje ndani, anapigwa ile Merreikh nafasi ya 27 barani Afrika.
Afu wakati wote tunaingia makundi bila kuruhusu goli.
Mnaingia makundi?
Bila kuruhusu.
Tumeingia makundi bila kuruhusu goli.
Mna clean sheet.
Clean sheet ya kutosha. Hakuna timu yoyote iliyoweka hiyo historia. Isave hiyo.
Shukrani sana.
Ndugu zetu wale waambieni kabisa wakae wakijua kabisa haitakaa itokee tena Tanzania. Timu tofauti na Yanga kuingia katika hatua ya makundi.
Mangapi?
Mimi na gari moja na pikipiki moja.
Nikushukuru sana.
Hizi zingine funguo za nyumbani tu. Asanteni jamani.
Asante sana.